Machungu iliingia mimi nivai kwa kuona Goma ilianguka na Bukavu inaanguka, na njo machungu ikanyingililia juu niko vya soda wa depo zamani na bwanangu tuko naye, niko nzalo 13. Tulikala chini na mume yangu akaniruhusu, bwanangu akaitika kwa kuniruhusu juu naye ni soda, manake tuko famille militaire. Vita tulianza ipambana wakati bwanangu iko RCD, mimi niko bibi yake. Tunaingia naye kufro hivyo juu periode ya RCD njo wakati tena balikuwa banapigana Mutoibu Sinarora Kunda, na tunaingia kufro na bwana yangu ile moya, na Mungu anatusaidia tunalopoka.
Hakuna mwaye bikatale bibi yangu na mawazo napatia pia kamata volonté ya modèle hivi. So naangalia ya Baraka abiko mingi mebu yeye anatia volonté juu nchi yake, anaona shiko na besoin nchi, niende bwana yake niende nikuona ndege tusial penda naambia mimi na hakuna problème, ndio na volonté naingia ufanye kazi. Sa vita pesa itaisha, tutapata kwa mingi, tutakuwa tu pamoja.
Naam, kama kawaida, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Said TV Media, tuko hapa kukujuza kila kinachojiri mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Leo tumepiga hatua kubwa sana na kuja kumwona huyu mama hapa ambaye anamtazama mbele ya kamera kwa ajili ya kupiga naye story, kujua ni kipi ambacho kilimsukuma mpaka kujiunga na kizalendo, kwa sababu ni moja kati ya maamuzi magumu ambayo si kila mwanamke anaweza kuyachukua, lakini yeye ameweza kufanya hivyo ili hali kwamba anaolewa na ni mzazi na watoto takriban 15. Kwa hivyo tunakuja kwa ajili ya kuweza kujua ni kipi kilichomsukuma. Kwa hivyo nakusihi mpendwa msikilizaji kuwa nami mwanzo mpaka tamati, lakini pia tutazungumza na mume wake tupate kujua ilikuwaje mpaka kuchukua maamuzi ya kumruhusu mke wake kuweza kujiunga na kizalendo. Kwa hivyo kazi ni moja, ni kwako tu kuweza kusubscribe channel yetu, kucomment, lakini pia kushare ili uendelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Hii ni Said TV Media, tunapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hambatana nasi. Mama, jambo.
Jambo sana.
Ya labda watizamaji wangetaka kukujua kwanza kwa majina.
Ndio, kwa jina naitwa Furaha Safari.
Tunakutembelea kwa ajili ya kujua historia fupi kuhusiana na maisha yako na mpaka kufikia kuwa wewe jinsi ulivyo hapo leo. Kwanza tunataka kujua wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni askari ya Bazalendo, natumika kwa mtetezi, niko soda mtetezi, na kama niliingia kazi ya soda nilisikia machungu juu ya Kongo yetu.
Na labda ilikuwa haje, yani ilikuwa mwaka gani ambayo uliamua kujiingiza kijeshi? Je, ulianza mara moja hapa Baraka kuwa mzalendo? Aidha kuna historia ambayo ulianzia mpaka kufikia leo na kuwa mwanajeshi wa kizalendo?
Nilianza mimi ni bibi ya soda, mimi ni bibi ya soda. Bwanangu alinioa depo kwa RCD, njo periode bwanangu ananioa, tunatembea naye maekwatere mainji mbalimbali Makisangani na gisi tulikia ingia Bukavu. Kwa kutoka Bukavu njo tukafika hapa Baraka. Machungu iliingia mimi nivai kwa kuona Goma ilianguka na Bukavu inaanguka, na njo machungu ikanyingililia juu niko vya soda wa depo zamani na bwanangu tuko naye, niko nzalo 13.
Na labda maamuzi ambayo ulichukua kujiunga na kizalendo, mlikaa chini na mume wako akakuruhusu, aidha uliamua tu kiupande wako na ukaamua kuwa mzalendo?
Tulikala chini na mume yangu akaniruhusu, bwanangu akaitika kwa kuniruhusu juu naye ni soda, manake tuko famille militaire.
Ndio, na unasema una watoto takriban 13.
13.
Labda kiupande wa maisha unafikiria hii kazi ya kizalendo ambayo unaingia, unajishughulisha na nini kwa ajili ya kupata angalau chakula ya kuweza kuendeleza maisha, kwa sababu najua wazalendo hajakuwa na mshahara madhubuti?
Tunasporte tu kwa hivyo ile mamisaada yenye nasema bakitutumia kutokea Marekani, benzangu banamuke na bababa benye kwa Marekani bakikala banatukumbuka ile sehemu kidogo yenyewe wanatusukumiaga banatoshaga Yangu sehemu kidogo, saa nusu ya sake bana nisukumia kunyumba, watoto wanakula.
Na labda ni nani ambaye alikushawishi sana, tofauti tu ya Goma kuanguka na Bukavu kuanguka, ambaye alikushawishi angalia, jiunge na sisi kwenye kundi letu la kizalendo? Unaweza ukamkumbuka mtu ambaye alikushawishi kwa vingi sana?
Ni mimi pia, ni akili zangu tu. Nilikala nikakumbuka mingi kwa gisi machungu tulisumbuka na bwanangu kazi ya soda, na tulikuwa tulishatumainia Kongo inaongoka, hakuna tena wasiwasi, lakini kwa kukia shtuka Goma na Bukavu inaanguka, esprit ile ya kisodeka rudia na njoo na mimi nikafala.
Na labda kwa historia yako kuna baadhi ya vita ambavyo tayari ushagawenda kupambana labda dhidi ya maadui?
Vita tulianza ipambana wakati bwanangu iko RCD, mimi niko bibi yake. Tunaingia naye kufro hivyo jua periode ya RCD njo wakati tena balikuwa banapigana Mutebusi na Laurent Nkunda. Na tunaingia kufro na bwana yangu ile moya, na Mungu anatusaidia tunalopoka.
Ndio, miongoni mwa watoto wako 13, je, kuna wengine ambao ni maaskari labda aiza wako na maisha ya kawaida tu tofauti na maisha yenu?
Wengine wangu ni maskari garso na iko soda zela mbuma.
Batu bako na kukamata ye bajirani labda gisi wanasikia huko mzalendo kuliko kufanya uchunguzi, unasikia bako unasema maneno gani kukuhusu?
Wanjirani maani manake abaoni mubaya biko banafika hata na kado kwenye niko bananipa.
Na labda unahisi kwamba kuna faida gani ya wakina mama pia kujiunga na wazalendo, kwa sababu batu wanasema bazalendo bakuwe wanaume tu, bakina mama abo bakazi yao ni kubakia kunyumba. Je, unaweza ukaambia wakina mama wa Baraka kitu gani kuhusu kujiunga na kizalendo?
Kina mama wa Baraka napashwa baelezea kwa leo, mwanaume na mwanamke wanapashwa changa mawazo fasi moya. Kwa gisi kwa ukomboa Kongo wetu inastahili sisi bamama na bababa tutie akili fasi moya, tutie kichwa fasi moya, tutie mawazo fasi moya. Ile Kongo tutaikomboa. Kwa kuachia bababa tulikiaona hapana, nasema mama tuanze jiokoa. Hatutabakiaga seba mama njo tubakiage nyuma, hapana. Misaada yenyewe tuko tunapata, magonjwa kuna tufikia, bunga sehemu ya bunge nafika na sehemu ya gojo na sehemu ya bashi. Sasa tuko wingi, biko binakuya vile binatoka kidogo. Unakuta gurupe moya napata gojo 10, unakia jikuta muko sa muko desa, ile gojo 10 haitafaa kazi. Kwa kwenda kupori basoda yetu huko nakuta anavala mapapa, kwa kufika kumiba mapape natoboka. Inastahili wenyewe ko Marekani watusaidie sana magojo, mamotrola na ile chakula na chumvi na maharagi.
Ndio, labda kwa ujumbe wako wa mwisho kwa wazalendo wote wa Fizi, wazalendo ambao wako kufront kule Uvira na maeneo mengine, una ujumbe gani kwao wote kwa ajili ya kuweza kuwasimamisha na kuanzisha mapambano?
Ujumbe yenye napashwa sema na tutashimama kabla adui hayatoka. Inastahili adui akitoka njo tutapumzika. Kwa leo hatuyapumzika, ni kwenda mbele tu, na upendo ni ile ile tu yenye itaendelea.
Kwa hivyo unatoa ujumbe gani kwa wazalendo ambao wako kwenye uwanja wa vita pia huko Uvira? Unawatakia nini?
Nawatakia waendelee wasonge mbele, njo yenye nawatakia waendelee wasonge mbele, hata na sisi pia tungali tutaingia.
Labda na nyinyi pia mko na mpango wa kwenda huko Uvira, aidha mnaendelea kulinda mazingira ya huku Fizi isiende kwa mikono ya Ngumino?
Tuko tunagabulana, nusu moja tuko tunakamata inaenda Uvira na ingine nusu iko naingia Mamikenge Makipupu. Wale wanaenda wewe wataenda Kipupu na Mikenge wanapashwa piga kule. Hatuwezi acha njia wazi, hapana. Njia zote zinayala na wazalendo. Sisi tuko wingi. Sisi tuko wingi.
Na labda uko na ndoto siku moja ya kusema no, vita inaisha, unaachana sasa na kizalendo, aiza ndo maisha yako itaanzia hapo hapo, hautaachana tena na kizalendo?
Mimi ndoto yangu niko nasema vite kiisha, Kongo ikuwe mzuri, ndaangalia vya kufanya, kama ni kubadilisha naingia polisi.
Lakini kama vita havijaisha,
Sitatosha teni kumwili ya kizalendo, sitaivula.
kwa nini?
Machungu ni mingi.
Kwa nini uliamua kujiunga na kundi la hayati Kibukila Mtetezi?
Yote bale bote ni baba yetu. Kokote kuotapenda batakupokea tu. Mimi ni askari. Kwenye utaenda ni sawa tu. Uende kwa mzee na kwa mzee Zilambuma batakupokea tu.
Yakutumba.
Uende kwa mzee Toronto batakupokea tu. Yote ni kazi. Uende kwa mzee Yakutumba batakupokea. Uende kwa mzee Ngoma Nzito batakupokea. Sisi sote bale bote ni baba yetu ya kazi.
Unakumbuka wakati uliendaga kujiunga, labda walikupokeaga namna gani?
Bali nipokeaga vizuri sana.
Kweli?
Ndiyo.
Na ulijisikiaga aje jinsi walivyokupokeaga kama vile mzalendo mwanamke unajiunga nao?
Nilisikiaga mzuri sana.
Kwa hivyo wanawake wengine ambao wanahofia kwenda kujiunga, unawaambia nao pia wajiunge kwa viongozi kama unavyowasema hapo, waende kwa Zelambuma na kadhalika, si ndio?
Ndiyo.
Hivi ni kweli kabisa unaweza kupiga silaha vizuri?
Silaha napashwa niipige na mimi naipigaga tu.
Unachukua unadhibiti PKM, unaambiwa kwamba inakuaga kilo sana.
Piga eme saa direct ulishafungula hayo unaanza piga, na wakati ulishaona adui haina tena kilo.
Kweli?
Ndiyo.
Yaani unaipiga kama kawaida.
Ni kawaida mzuri.
Asante sana mama, tunakushukuru kwa muda wako, kwa kuweza kutupokea nyumbani kwako kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu, historia fupi kuhusu maisha yako ya kijeshi kuanzia RCD na mpaka leo ukaamua kujiunga na Kizalendo.
Asante.
Kwa hivyo mume wako aliyekuruhusu pia kujiunga na Kizalendo unamwambia neno gani? Unamshukuru kwa kipi?
Namshukuru kwa gisi aliniruhusu kwa kujiunga, tupiganie nchi yetu, tuone tena kama tutaikamata kwa mikono. Na mimi naanza penda ashimame hapa kwenye niko aseme neno mbili.
Asante sana, tutamkaribisha pia mume wako aseme maneno mawili tu. Mzee, labda unge
Simama hapo.
kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Tunapatikana kwako hapa, labda watu wangependa kwanza bakujue kwa majina.
Asante sana kulomba me jina yangu Mobalizanga Vital.
Mubalizanga Vital, wewe ni mume wa nani?
Niko mume ya PMF Furaha Safari.
Ndiyo. Tumetoka kuzungumza na mke wako kwa marefu na mapana kuhusu Kizalendo na anatoa historia yote. Labda unaweza kutuambia historia yako wewe na mke wako kuanzia mwanzo ti leo mkakuya amua akuwe mzalendo.
Historia iko mrefu sana. Tulianzaga naye miko soda, nilikuwa kutoka kwetu Kisangani, Kinshasa, tukakuwa soda hapa Uvira, then tupatana naye bibi na bwana. Vita yote hapa Baraka yote Wakutumba iko nani General Dunia iko Ubwari, tuko naye hapa. Niko askari hapa Bamboko ba mulima nini Kibokoboko, tulikuwa naye iko nabeba mbambola kukichwa. Samwa vita itakuwa tuko naye hivi, tunaingia tu defisile masasi napiga pe tunafukuza adui, tunarudia tena nouveau, tunaenda la vita ya mwisho ya Mbuzamabe na ba Rorakunda, tunagombana pre pale nde miligeuza minakuya huku Baraka. Kufika Baraka juu ya mateso yote tuliona na badui yetu, tunajua badui yetu ya uba na deranja ya Kongo yote tu, hakuna tulianza nao leo depuis Mobutu anaona bia pana bwana yangu. Naona na mimi pia niko mwanamke tusimame. Ba milikuwa na comprendre ba mingi banawazaka sa mwanamke na vala teni sa moya anafaa kimbaraga sa moya anashindikana.
Batu yote banakuwa pamoja, hakuna sababu uko tu pamoja na babwana yenyewe. Hata bibi yako anapenda iende patie njia kwa utaiwa maisha ya jana itakuwa nini? Samwa jua banamuke juu leo tushi ba africain, so naenda ba Ameriki utaona ba PMF, unaenda Chine ni ba PMF na de front. Siepe tunaona ba film, mwanamke anatoka anaacha bwanake na jamaa naenda ku operation pe atarudia butekala. Juu leo hapa iko revolution. So kwa tunalalisa macho nchi itaenda. She peke kwa tutaweza ifo tukwe pamoja na banamuke na batoto. Juu hapa hivi she ba Congolais tuna souffrir sana. So tunasema tu banaume babakie. Juu mwanamke peke una roda na armée. Sama tavala pe mwa robe, anavala pe mwa jupe pe pantalon, anaingia fasi mwa hivi, anaona position ya adui, atakuwa kusignale badui ba iko hivi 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 hivi. Niliféliciter sana na kitu alifanya juu ya nchi, anaonesha iko patriote juu ya nchi yake, anatoka volontaire yeye peke ya volonté, mesema courage, ndio idea yako nakamata kufanya hivi, Mungu atasaidia, tutakuwa tu pamoja.
Ndiyo, labda baada ya hiyo maamuzi yenye ulikamataka, batu wengine balipokeaka namna gani? Anaruhusu bibi yake akuwe mzalendo, peut-être kulikuwa ma incompréhension kwa baadhi ya batu.
Unaona dunia batu mingi batasema ba confusion mingi. Akweli milipataka ba matatizo kidogo, aye mwanamke unaitika na hapana. Ni kazi sa kazi yote. Ndio Mungu anatuma ndani yake. Utaona mubaya, mimi nakuona bibi yangu ndani décider il faut aende. Juu hakuna mwae mikatale bibi yangu na mawazo napatia pia kamata volonté ya modèle hivi. So naangalia ya baraka abiko mingi. Mebu yeye anatia volonté juu nchi yake, anaona kuna besoin nchi. Na Mungu pia baraka atafurahi. Mina féliciter bazalendo yote, Mungu atutenire hapo juu kitu yote ni Mungu. Na bibi yangu pia Mungu achunge yeye afanye kazi ya kawaida mzuri sana juu ya nchi yetu, sababu kesho itagombolewa.
Ndiyo, labda wakati wote huu ambao umezunguka na bibi yako na ikafikia hapa Baraka akaamua kukuwa mzalendo, peut-être ushagawahi kupata msaada, ushaga kuona msaada gani ambayo banaleta labda vile kumwencourager ku decision alifanyaka kukuwa mzalendo?
Msaada minaona msaada banapatie bateni, batume babere, bagojo, bunga, maragi, yote ni msaada ngufu sana.
Ndio, kuko baadhi ya bapapa benye ebo wanasema no, kazi ya kizalendo ni ya banaume tu, osi ni ya banaume benye basha hawana tena ni babandi niseme.
Babandi.
Sasa hiyo inakuwa hivyo, abawezi ruhusu babibi yabo bajiunge na kizalendo. Labda wewe unaweza bambia, unaweza batoa mconfusion koma.
Confusion mitapatia benzangu she banaume, confusion ikwe banaume batangia buzalendo banasema bona biko babandi. Société yote batu banakuwaka wawiliwili, hata na armée normal national iko na babandi, iko na batu ya mzuri. Akwa société nde na kuwaka me napatia tu batoshe confusion na miti ifo tusie bote tukue debout juu ya nchi, mutu yote asimame juu ya nchi. Sisi tunasema tu oh, hapana, ni babandi, ni babandi. Sio nafuata logique. Leo soki vita na simama iko grâce ya banani? Grâce ya bazalendo. Tabazalendo balisimama, vita na simama, tunaanza kuenda ba négociation, malgré ko négociation ko naenda mais vita kone kunaisha juu ya volonté, ba volontaire balisimama, basema hapa tusimame juu ya nchi, vita lisimama, tutoshe ba confusion ya kusema ni kazi ya babandi. Sio tu kazi ya babandi, ambe kuna vita na simama. Kwa kibandi hapo unasema mebasimamisha vita, banapatia poa ya nchi yetu na adui anaingia boga, menapeta batoke ba confusion ya kusema ni kazi ya babandi, ni kazi ya batu banatolewa. Mahali kuna biko napata franga ba msaada kidogo kidogo, biko na supporter sa salaire, bana supporter bakufe juu ya nchi yabo. Ndio nasema she banaume, she banamuke, tutoshe ba confusion ile. Niende bwana yake, niende nitipuona ndenge tusialipenda naambia mimi hakuna problème, ndio na volonté naingia ufanye kazi. Sa vita pesa itaisha, Tutapata kwa mingi, tutakuwa tu pamoja.
Sasa hivi mna familia tayari ya watoto 13, wewe pamoja na mke wako, na kama inavyojulikana jukumu la familia ni lazima liwe na baba na mama, na mama ndio hivyo tayari ameshakuwa mzalendo, ameshajiunga na jeshi la kizalendo. Labda wewe kama vile mwanaume wa familia unawezaje kukidhi mahitaji ya watoto hapa nyumbani?
Respect famille, tuko na batoto deja bakubwa, tuko na mie peke miko na yeye pe hivi kazi yote nakuwaka na tamu ya kuonja na kwenda angalia batoto. Kitu mwana sema nitasema hivi, haiko sie bazazi ndiye tutachunga batoto, Mungu ndiye achunga batoto. Na mama tuko nayo, tuko na mama critique ya nchi yetu. Utuseme tukale hivi, adui anakuya, anaua me baba, anaua mama, batoto watabakia na nani? Si batabakia tu, bataishi. Sie tuko batu na Mungu atayua njo haiko grave. Sai si nyumbani iko muzalendo. Mnakutana wapi? Kwa mnakutana nyumbani. Tukutana nyumbani na batoto. Saa kazi anaenda kazi, saa napata tukula alomba konje na angalia batoto, ni vile vile tu juu ya kugombola nchi yetu.
Na labda ujumbe wako wa amani labda kwa wazalendo, kuko ba traître na kuko vrai ba patriote. Wewe sa vile bwana ya mzalendo, uko na ujumbe gani kwa bazalendo wengine bote mu este ya Kongo benye bako na pambana na bale bengine benye bako na taka kujiunga na baadui?
Mapambano nao mitasema bale banakuwa ba traître biko na dunga na adui akwa banayua valeur ya nchi yabo. Ifo bayua na valeur ya nchi yabo nde batakuwa baache ile ni kibumbafu. Juu nchi yetu ya Kongo akwa tunakosa kitu. Traître biko na danganya bosa batoto kidogo. Batoke baache basimame juu ya nchi. Bafate benzabo biko decisive na kazi ya volonté ya kugombola nchi na abo batoke kule juu hakuna ingine maana. Mi hapa natumika na batu bale batu na RCD. Haiko batu. Atadanganya we na kidogo ya franga meye kesho atakuchinja we, nasema baache juu pale pale biko ndani ya kinywa ya mamba. Atatilize kesho ye peke ndiye atalikuwa eme batoke bayue valeur ya nchi yetu. Tuko na nchi moja mzuri sana, ile ndio banapenda banarabisha juu bale ndio banaua batoto ya nchi, bayue bale bakwa ba traître bataua ba mama yabo, bataua batate yabo, bataua batoto yabo. Nde mwisho mnasema batoke, mina féliciter ba mingi bale banakuwa ngambo ya kudefendre nchi. Mungu abariki yabo sana, apatie yabo nguvu, apatie mpe maele ingine ya mingi ya kusaidia nchi igombolewe.
Labda ujumbe yako kwa bibi yako ambaye ni muzalendo, unamtakia nini na yeye na hiyo kazi yenye uko naye?
Ninatakia Mungu abariki yeye, apatie nguvu, afanye kazi pia kwa sababu Mungu, juu Mungu ndiye yote. Mungu ndiye alisema aende pale na Mungu atasaidia. Yesu anakamata Mungu mkono wake, anafanya kazi yeye na yeye hakuna danganike akwepe traître sababu wenzake bengine biko wa traître. Na yeye ndalitolewa asimame na roho moya, anasema mimi nasimama juu nchi yetu igombolewe.
Mheshimiwa, nakushukuru. Lakini kwa mwisho ningetaka kujua upande wako mama, uko na miaka ngapi hivi tangu uingie maisha ya kijeshi?
Maisha ya kijeshi
Yaani kuanzia uolewe tu, miaka ambayo uko nayo kwa sasa tangu uingie maisha ya kijeshi, kisha utatupatia pia siku zenye uko nazo deja mkizalendo.
sawa. O, miaka yenye niko nayo tangia niolewe na askari inaanza kuwa
Askari 2003.
Kuanzia 2003.
23.
Na hivi uko na miaka ngapi mkizalendo, labda siku ngapi tangu ujiunge na kizalendo?
Siyakuwa na miaka iliingia Pierrot de Goma ilikamatiwa na Bukavu.
Ndio ulijiunga na kizalendo.
Njo nilijiunga na kizalendo.
Yaani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili.
Ndiyo,
Okay, tunawashukuru kwa muda wenu. Mungu azidi kuwabariki.
asante.